Ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo, mubashara kabisa kutoka uwanja wa Gusii Stadium, kaunti ya Kisii, ligi kuu Kenya, msimu mwaka 2025. Mwaka eneo haya mvua sio kitu kigeni kushuhudiwa. Sasa wachezaji wanashuka na mascot wale. Shabana ndio timu pekee inayofanya hili. Jojo Nyango nako Dizo bana mechi chungu nzima kukosa, sasa amerudi kwenye kikosi cha Shabana na amepewa utepo nahodha, itakuwa nzuri kwao. Said Suma mzee wa shughuli pevu eneo la kati hapo, kazi yake ni kubwa kweli kweli, lakini nahodha kwa upande wa Bandari ni Andrew Juma Roma, beki mwenye kimo kirefu, kimo ambacho kinakuuzia uongo unapokuwa mshambuliaji. Humphrey Obina, labda baadhi ya wachezaji wanaofahamu, alikuwepo kule Mombasa Elite, lakini huu ndo mpira rasmi unaotumika kwenye ligi kuu Kenya. Peter Okidi kwenye kikosi chake cha siku leo amefanya mabadiliko matatu, amemleta Humphrey Obina, Brian Bet na Jojo Nago Rako Dizo, lakini Orako atasaidiwa pia na Wycliffe Omondi Awiko na James Ogachi Mazembe. Eneo la kati Bayern Otieno Ngolima, Kevin Omondi Nyabuto, Matogo 28 nazo mpaka sasa alizosababisha Peter Okidi, mwalimu mkuu kwa upande wa Shabana, na jukumu zito kuendelea shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini kwa ujumla FIFA. Upande wa pili Bandari, Bernard Mwalala amfanya badiliko moja tu kwenye kikosi chake. Izadin Ramadhan Juma hayupo, Eric Naman Balecho Babas pembeni, atasainiwa na Franco ya kushambulia na Amza Mubarak Ngamchia Ndayu. Eneo la kati Darius Msagha Mnyambo yupo uzuri. Bernard Mwalala ambaye alikuwa msaidizi wake Peter Okidi, sasa ndio mwalimu mkuu kwa upande wa Bandari, amerudi tu nyumbani. Pema mbona too early. Unapigwa tena mrefu huku Jojo Nyango Rako Dizo mali anayo Franco Uya. Anasema anataka mshambuliaji ambaye amekula akashiba. Darius Msagha Mnyambo sasa. Msaga Uliwa. Nataka kuanza mapema mashambulizi Darius Msagha Junior. Toto kutoka milimani kule Mwatate Taita. Taita Taveta County ile. Alikuwa anaanza kumtafuta TJM lakini ametulia kweli kweli. For mistakes. Ndio tathmini ya Pilato kuwa anaruka aweze akaruka kama Masai. Labda Said Suma, Hamza Mubarak Ndayunga Mchia, Rajab Omar Dogo anaileta ndani na gusa kwanza Msaga! Anashangaa bendera inapepea juu. Darius Msagha Junior anasema hapana. Mashabiki wa Shabana wanafurahi kuwa bao limekataliwa, kadi ya njano imetoka. Msaga bado anabisha, alichezewa Rajab Omar Dogo, ikaletwa kwake Msaga. Huenda ikawa bendera ni ya Rajab Omar kule mwisho ndio ambayo alikuwa ameotea, wala haikuwa kwa Msaga. Rajab Omar labda pasi ilifanya mambo mingi, acha advantage kwake Brian Olega, anamwendelea na mpira Olega Brian sasa yupo kule kati, inafika kwake Brian Mishira, anaingia mbele yake Clifford Otieno Uma, anakuwa mpira ameucheza kwa mkono. Emmanuel Ochieng, kadi ya njano inatoka. Emmanuel Ochieng amesema amekiona kilichofanyika. Mkono Brian Michira Migiro. Brian Michira. Hapa sasa sijui maamuzi alikuwa ya maamuzi yamefanyika, hakuna otherwise penalty lazima ipigwe. Jojo Nyango Rako Dizo ndo anao mpira kwenye mikono yake. Brian Michira Migiro ndio ana mpira. Msaga anamwambia namjua huyu, nimekuwa naye.
Alikuwa anapiga upande fulani, Allen Ngeleka anauza uoga kwa Brian Michira. Brian Michira Migiro dhidi ya Allen Ngeleka. Michira! Brian Michira Migiro anaonyanyua mashabiki wa Shabana katika ardhi yao ya nyumbani. Kilichofanyika kabla penalti ana habari nayo, muhimu mpira umeishia kwenye kamba. Simu zinaendelea kuita za Brian Michira Migiro, anaendelea kumwagia utamu mashabiki wa Shabana. Land of Gusii na upendo kabisa kwa Shabana. Land of Gusii na heri sana naye Brian Michira Migiro. Ndivyo ilivyopatikana kwa sasa. Watauliza maswali mengi, lakini tayari yamefanyika ya kufanyika. Akaamua kuwa Clifford aliucheza kwa mkono. Brian Michira Migiro, mpira umekaa kwenye nyavu. Allen Ngeleka katembwa, hata angejaribu kwa namna gani, mpira ule alikuwa hawezi akaupata, na wanatangulia Shabana mbele ya matajiri wa pwani kule. Katesi yake Brian Michira Migiro, na akaendelea kupiga simu kwa Fatuma, kwa Hadija, kwa Mariamu kutoka Changamwe Kisauni. Brian Michira Migiro jaribu kucheza 1-2 na Bronson Subuga, mali imepotea. Said Suma anaipata Kevin Omondi Nyabuto, Nyabuto first touch nzito kwake Nyabuto. Humphrey Obina tena, Humphrey Obina meianza fupi. Joseph Otieno Onyango inaletwa ndani huku, anaambiwa hajaigusa TJM. Ache janja janja. Msanga Darius amefanyiwa madhambi na James Ogachi Mazembe katika eneo lake lile. Kidevu chake cha Mazembe huenda wakadhani kama amekitia kwenye mchuzi, ina rangi tofauti, lakini ni mbwembo tu za wachezaji. Ameipaka rangi ndevu zake zile chache James Ogachi na kupata mpira kabisa, alicheza miguu yake Darius Msagha Mnyambo, Msanga Junior. Kidevu cha Brown bado ataupiga mwenyewe ama atawaandalia wenzake. Msanga Darius bado anaendelea kumsaka tu TJM. Amekwenda chini TJM, auguzi wameitwa kumwangalia, kati ameruka kwenda ufuata mpira akaenda chini, labda amejinyumbua sana. Msaga anataniana na baadhi ya wachezaji wa Shabana, walikuwa maswaiba. Bernard Mwalala na wenzake 10 mchezaji wake, tupambane kwa hizi 10 zilizobaki. Wakati huo Hamza Mubarak anapata nafasi ya kukata kiu.
Peter Okidi leo ametulia kweli kweli, sijui kunani na anaongoza bwana, amepoa kweli. Mwenyewe alisema bwana, kuna kazi gani hii duniani ambayo haikupi stress? Darius Msagha Mnyambo unapigwa mrefu kwake William Wadri anarudisha. Brian Odera amekosa mrefu kabisa, William Wadri akaurudisha ndani kwenye hatari. Brian Odera haikuwa riziki, kisicho riziki kiliki. Roma bado anapambania, wapo chini wachezaji na kwenda kuondolewa, wanapata ushindi wao wa 8 Shabana msimu huu, lakini baada ya msururu wa matokeo yaliyokuwa bora kwao Bandari, mechi 7 pasi na kupoteza mbele ya Shabana, wameshindwa kutoka. Wenyewe wanasema Gusii hapatoki mtu, Bandari wameshindwa kutoka. Bernard Mwalala anakwenda kusalimu benchi la ufundi la Shabana baada ya mchezo kutamatika. Alipiga mechi 4 pasi na kupoteza, anaonja sasa uchungu wa kupoteza mechi. Imetamatika kutoka Gusii Stadium, Shabana 1 Bandari bila. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.